Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Asante Mungu, asante Mungu kwa jubilei hii. Asante, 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 asante Mungu mwenye nguvu. Asante, asante Mungu, asante.
Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibu usafiri nasi katika historia ya kanisa, na leo tunakuletea historia ya seminari ndogo ya Mtakatifu Joseph Kilocha iliyopo katika Jimbo Katoliki Njombe. Seminari hii katika mwaka huu wa Jubilei kuu inatimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1999 na Mhashamu hayati Askofu Raymond Mwanyika. Seminari hii katika historia yake imelea mapadre wengi na bado ni kitalu cha mapadre, bado inalea vijana ambao wanajiandaa kuwa mapadre. Karibu usafiri nasi mpaka seminari ya Kilocha ili uweze kupata historia ya seminari hii. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Innocent Chaula nikishirikiana na mtendaji wangu ambaye ametuandalia nasi kipindi hiki Johnson Ndanzi. Karibu tuwe pamoja, ewe hujaji wa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.
Miaka 25 iliyopita ndoto ilianza. Ndoto ya kulea kizazi cha maarifa, maadili na hofu ya Mungu ndani yake kwa ajili ya kulijenga na kulihudumia kanisa katika jimbo la Njombe na sehemu nyingine. Ndoto ya kutoa elimu yenye msingi ya kiroho. Hii ni hadithi ya shule ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha. Safari ya imani, juhudi, mafanikio ndani ya kipindi cha miaka 25. Mwaka 1999 shule hii ilianzishwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe, ikiwa na lengo kuu moja, kuongeza idadi ya mapadri katika jimbo la Njombe, kwani kwa wakati huo kanisa lilikuwa linakuwa na idadi ya vijana wanaotaka wito wa upadri iliongezeka. Gambela wa Kilocha Seminari, Padri Erasmo Lugome, anatueleza kwa ufupi historia ya shule na lengo la uwepo wa shule hii.
Kwa jina naitwa Padre Erasmo Lugome, ni mkuu wa seminari ya Mtakatifu Yosefu Kilocha. Rasmi shule imeanza mwaka 1999 na ndiyo ilipata usajili, lakini kilichosababisha ianze shule ni wingi wa vijana ambao walikuwa na nia ya kujiunga na seminari. Tukikumbuka wakati ule ilikuwa ni seminari ya Mafinga ambayo ilikuwa ya majimbo mawili, jimbo la Iringa na jimbo la Njombe. Kwa idadi ilikuwa ni nusu nusu, katika maana kwamba Iringa wanatoa nusu na Njombe nusu kufanya darasa. Na katika maana hiyo ilikuwa ni wachache wanaopata nafasi, na pia ilikuwa tayari miito inakuwa katika jimbo, ilihitaji pia kufikiria au kuwa na wazo la kuwa na seminari ya jimbo ili kuwapa nafasi vijana wengi wenye nia kwa mapadri. Tuseme nia ilikuwa ni kuwa na seminari ya jimbo ambayo inawapa vijana nafasi toka maparokia yote ya jimbo. Lakini pia katika maana ya idadi hiyo, nia ni ile ile kwamba vijana hawa wanalelewa ili wawe mapadre baadaye. Hili ndio jambo la maana ambalo limetujenga na ndio hilo lengo mpaka sasa hivi ya seminari. Katika nafasi za uongozi wa seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha, wa kwanza ni Padre Justin Sapula aliongoza toka mwaka 1999 hadi 2005. Aliyefuata ni Padre Atanas Mgimba aliongoza tangu 2005 hadi 12.
Aliyefuata ni Padre Crispin Mligo aliongoza tangu 2012 hadi 2015. Aliyefuata ni Padre Aurelian Mwinuka aliongoza tangu 2016 hadi 2021. Na anayefuata ni Padre Erasmo Rugome ambaye tangu 2021 na kuendelea.
Kutoka darasa moja hadi majengo zaidi ya 10, kutoka kwa wanafunzi 10 hadi zaidi ya 150. Ukuaji huu umewezekana kwa msaada wa kanisa, walimu na jamii kwa ujumla. Padre Rudolf Pila, mwalimu wa kwanza kabisa katika shule ya seminari hii ya Mtakatifu Joseph Kilocha, anatueleza hali iliyokuwepo kipindi shule inaanza na utofauti na sasa.
Kwa jina naitwa Padre Rudolf Epus Pila. Nilianza walimu tangu mwaka 1988 kule shule ya awali, seminari ya awali kule Matola, na tarehe 10 mwezi wa pili basi nilihamishwa kufika hapa Kilocha Seminari kama na wenzangu walimu wa kwanza, na siku ya tarehe 10 hiyo wanafunzi wa kwanza walifika hapa na walikuwa idadi 36. Na basi wanafunzi kwa furaha kwa pamoja tulianza shughuli za shule. Kwa kweli tulipata tabu kwa sababu wengi wetu hatukupata mafunzo ya ualimu. Tulikuwa na kazi kubwa sana ya kuuliza kwa walimu wengine wazoefu. Basi tulifanya kazi hiyo, na ilipofika mwaka wa pili wa wanafunzi hao walifanya mtihani, walitupa moyo mzuri sana. Wote walifaulu vizuri, na hata wengine wakashangaa kuona wachanga wanawapita wale wazee katika shule za ukanda wa juu, yani kutoka Mbeya, Iringa na Njombe. Tulikuwa tuna kama mashindano ya namna hiyo. Basi sisi tulifaulu, tulishika nafasi ya pili. Kwa hiyo tukajipa moyo, tukaona kumbe tunaweza. Tukaendelea nao vizuri, mpaka wakati huu. Kila mwaka vijana wetu wanafanya vizuri katika mtihani yao, na wengi walifika kutuuliza uliza, nafanya mbinu gani kufaulisha watoto. Tuliwaambia tu ni juhudi ya watoto pamoja na walimu wao ndio inafanya wafanikiwe. Toka mwaka 1996 jimbo liliamua kuanza hapa, wakajenga majengo. Jengo la kwanza lilisimamiwa na Baba Sapula ambaye ndio alikuwa rekta wa kwanza, na baadaye na yakafika majengo ya shule sekondari ya madarasa ya kwanza ya form 1 mpaka form 4, alafu na madarasa ya high school. Basi kila kitu kilikuwa kinafanyika na katika majengo hayo, madarasa, majengo hayo hayo, meza ya kula chakula, kulala. Basi tulitumia majengo ya kwanza wakati wanajenga majengo ya mabweni. Basi mafundi walifanya bidii sana ya kumaliza majengo ya mabweni, na baadaye ndio tukaendelea kuwa na kadiri madarasa yalivyoongezeka, tukajaza kila mwaka yaliongezeka mpaka kufika high school.
Tofauti huo uliokuwepo wa majengo na miundombinu mingine ndio unaijenga shule ya sasa ya Mtakatifu Joseph Seminari, kwani idadi ya watoto wanaosoma hapa wanaongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma, na wanapata elimu bora na malezi ya uhakika katika imani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Francis Frank Mloe, nasoma katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Kilocha. Nipo kidato cha 4, natokea parokia ya Mtakatifu Rafael Malaika Mkuu Mlinzi Uwemba. Kupitia hii seminari nimejifunza mambo mengi sana na nimenufaika kutokana na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji na pia uvuvi. Hasa katika shughuli ya uvuvi hapa naweza nikapata faida nyingi, kama naweza nikaogelea, nikavua, nikapata samaki, hali ya kwamba nikifika nyumbani naweza nikajishughulisha na shughuli mbalimbali. Hivyo ninashukuru kwa malezi bora ya seminari yetu, kwani kwa kupitia jubilei hii ya mwaka huu tunayotimiza miaka 25 tangu seminari yetu kuanzishwa, nimepata faida nyingi nyingi sana, na wakaribisheni nyote muweze kuungana nasi, kushirikiana nasi na kujumuika nasi katika jubilei hii ya miaka 25. Asanteni.
Ninaitwa Alex Fortunatus Mwamilao, natokea parokia ya Ruangu, ninasoma katika seminari ya Mtakatifu Joseph. Mambo yanayonivutia katika hii seminari ni pamoja na ufaulu mzuri, malezi bora ikiwemo michezo, na pia kwenye michezo inamfanya mwanafunzi au aimarike kiakili na kimwili. Pia tunafanya shughuli mbalimbali kama kilimo na ufugaji. Na wakaribisha wote katika jubilei ya Mtakatifu Joseph Seminari ya miaka 25. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Renia Delasto Ngole, nipo kidato cha 5 katika seminari ya St. Joseph Kilocha Seminari. Kupitia hii seminari nimeweza kupata ndoto, kuanza kutimiza ndoto yangu ya kuwa padre, ambayo hii ndoto itanifanya niweze kuhubiri neno la Mungu kwa watu. Hivyo hii seminari pia imenifundisha mambo mbalimbali ambayo naweza kuyafanya kama vile michezo, kazi za mikono, na hasa imenisaidia katika ufaulu wangu, yani taaluma. Nawakaribisha ndugu wote kuwatia hamasa vijana, hasa watoto wenu, wafike katika seminari hii ili tuweze kuongeza idadi ya mapadre ili waweze kuhubiri neno la Mungu. Mwisho nawakaribisha wote katika jubilei ya miaka 25 ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu. Asante.
Miaka 25 ya shule ya Mtakatifu Joseph Seminari inasherekewa ikiwa imezalisha matunda mengi zaidi. Si tu idadi ya mapadri kuongezeka, kwani hata jamii ya watu wa karibu na shule hii wamenufaika kwa ukubwa na uwepo wa shule hii, kwani shule ya seminari imeweza kuwajengea shule ya msingi ili wapate elimu kwa ukaribu zaidi, kwani kwa kipindi cha nyuma hakukuwa na shule ya msingi eneo hili, na watu wa jamii ya hapa walisafiri umbali mrefu kufuata elimu ya msingi, utofauti na sasa.
Tuseme hapa tulipo ni kijiji cha Ihanga, na kama kijiji cha Ihanga toka mwanzo seminari ilipojengwa ilianzisha shule ya msingi kwa nia ya kuwasaidia wanaotoka maeneo haya haya, kwa sababu walikuwa wanasafiri umbali wa kilomita 6 kwenda shule ya msingi. Kwa hiyo ilipojengwa seminari ikajenga kwa umbali kama wa kilomita 1 toka seminarini mpaka hapo ilipojengwa shule ya msingi, ili wanafunzi wa maeneo haya wasome upande huu, na huo umekuwa ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo gharama za mwanzo wa majengo yale ilikuwa ni gharama ambazo jimbo lilichukua. Lakini pia hao wanaotuzunguka pia na wenyewe kwa kiasi kikubwa wamejifunza mengi toka seminarini. Wamejifunza mengi yanayohusu shughuli za kilimo, wamejifunza pia hata shughuli za upandaji miti ambazo zinafanywa na seminari. Kwa seminari imekuwa kama darasa kwa hao watu wanaotuzunguka. Lakini pia tumepata vijana ambao wametoka maeneo haya haya ambao wamesoma hapa.
Wamesoma wengi na wengine wapo, lakini kwa bahati mbaya kwamba hakuna aliyeendelea katika maeneo haya katika maana ya kuendelea na seminari. Lakini tunaamini mchango wa seminari umekuwa mkubwa kwa sababu wametoka hapa na wamekwenda huko waliko, wanafanya kazi katika mashirika ya umma, mashirika ya serikali, na wengine wanafanya kazi wakiwa na maadili mema na kuwa viongozi wema katika makanisa huko waliko. Kwa miaka hii 25 shule inao mapadre wengi ambao wamesoma hapa. Ni mapadre zaidi ya 50 ambao wametoka majimbo mbalimbali walisoma hapa. Lakini pia kwamba shule yenyewe uwepo wake tu umekuwa ni mchango mkubwa sana kwa maisha ya wengi ambao wamepita hapa. Hata wale ambao hawakufikia upadre, lakini huko walipo ni mabalozi wazuri sana kuhusu shule yetu sisi. Wanaisemea vizuri shule yetu, na pengine wao wanakuwa pia wana mchango wa kuwaleta hapa vijana katika maeneo wanayofanya kazi, iwe ni nje ya jimbo hata ndani ya jimbo. Kwa hiyo tunaamini maendeleo ya shule yamekuwa ni matokeo mazuri ya wale waliosoma hapa, na shule bado inaendelea kupata vijana wengi wenye nia kwa mapadre.
Kwa kipindi chote cha miaka 25 ya shule ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha, lakini bado waamini wanasisitizwa kuendelea kuiunga mkono shule kwa ukaribu, kwani haiwezi kujiongoza yenyewe pasipo mchango wa waamini, wazazi na hata familia. Hapa tunakutana na Padre Evaristo Mligo. Anatupa tofauti ya shule ya seminari na shule nyingine, na kisha anatoa wito wake kwa wazazi ili kuendelea kuiunga mkono shule ili izidi kuwa bora zaidi.
Naitwa Padre Evaristo Mligo, ni mwalimu na mlezi katika seminari hii ya Mtakatifu Yosefu Kilocha. Tofauti iliyopo kati ya shule yetu kama seminari na shule nyingine ni kwamba seminari kimsingi ni kituo cha malezi kwa ajili ya kuandaa mapadre. Na hivi licha ya yale masomo ya sekondari ya kawaida ambayo yanapatikana kwenye sekondari zingine, hapa pia tunaongeza na swala la kiroho. Kwa mfano sala, kushiriki misa na mambo mengine. Na kimsingi sala na adhimisho la misa ndilo linalofungua shughuli za siku nzima. Na humo katikati pia kunakuwa na vipindi vya sala. Lakini pia kuna baba wa roho ambaye kila wiki anakuwa na mazungumzo na hawa vijana katika kuwasaidia waweze kujilea, kujitambua na wajiunde ili baadaye waweze kuwa mapadre wanaoweza kulifaa kanisa la Mungu. Tofauti na shule zingine za sekondari, huko kinachosisitizwa zaidi ni swala la taaluma na malezi ya kawaida ambayo yanawataka wawe wanajamii wazuri hapo baadaye waweze kulifaa taifa. Wito wangu kwa wazazi, ningeomba walau kwanza watambue kwamba kanisa linahitaji mapadre tena wa kutosha kwa ajili ya kuwahudumia wao wenyewe pamoja na Wakristo wenzao. Lakini hao mapadre hawawezi kupatikana mahali pengine zaidi ya familia. Ili tuweze kupata mapadre wawili kutoka mapadre wazuri kutoka kwenye familia, ni lazima waandaliwe vizuri kwenye familia. Kwa wito wangu, wawalee vizuri kimaadili na kiimani, waandaliwe kwenye familia, kwani tunasema familia ndicho kitalu cha mito mitakatifu. Hao wakiandaliwa vizuri na baadaye wakaja hapa seminarini, inakuwa ni rahisi sana kupokea malezi na maelekezo ambayo wanapewa, na hatimaye baadaye wakifikia malengo yao tunaweza kupata mapadre wazuri ambao watalihudumia kanisa. Lakini wito wa pili pia watambue kwamba seminari kama seminari inahitaji mchango wao katika Kuiendesha. Hili linagusa upande wa kiuchumi. Tunashukuru mpaka sasa kumekuwa na jitihada za hapa na pale. Kwa namna pekee hili kundi la kina mama WAWATA ambao mwaka kwa mwaka wanafika hapa, wanamsamiati wa kawaida wanasema kunyonyesha. Wanaleta vyakula na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya vijana. Ni jambo zuri. Lakini kama likafanywa na wazazi wote bila kujali kama na mtoto au hana mtoto hapa, akitambua kwamba hii ni taasisi ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuandaa mapadre wa kesho ambao watahudumia wao wenyewe, na wakatoa mchango kwa moyo kabisa, pengine makali ya kuendesha seminari yatapungua, na zaidi sana tunaweza kupata vijana wazuri zaidi ambao wanaweza kulihudumia kanisa.
Sambamba na hilo, Gambela wa shule ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha anasema tunatimiza miaka 25 kwa furaha na matunda makubwa ambayo tunaendelea kuyazalisha, lakini bado tunakumbana na changamoto ambazo zinahitaji utatuzi.
Changamoto zipo, changamoto hazikosekani, na sisi katika kipindi cha kufikia miaka 25 kwanza tumeona idadi ya wanafunzi na hasa kidato cha 5 na cha 6 inapungua. Kwa nini inapungua? Tunachoweza kusema na kukiona kwanza ni kwamba hata shule za serikali zimeboreshwa sana kwa kiwango kikubwa sana, hasa kidato cha 5 na cha 6. Wengi wanaamini kwamba huko pia wanaweza kupata ufaulu mzuri tu. Lakini pia changamoto pia ni za kimalezi. Changamoto hizi za kimalezi tunaziona hasa katika mwenendo wa vijana wetu. Ni lazima sisi pia tushikamane vizuri sana ili kuwalea hawa vijana, kwa sababu tunao vijana ambao basi ni lazima tuwaadhibu hata kama hatupendi kuwaadhibu, lakini malezi yamekuwa kidogo walikotoka au walikolelewa huko, basi wanapokuja hapa basi kuna mambo ambayo lazima tuwasaidie. Lakini msaada mkubwa pia manake ni sisi wenyewe mapadre tunaoishi hapa. Kwanza sisi wenyewe maisha yetu sisi kama padre, wanavyotuona hawa vijana pengine wanavutwa kuwa mapadre. Lakini si lazima liwe hilo tu, wengine tuamini kwamba wamekuja kusoma hapa, lakini wazo la upadre lilikuwa ni wazo la mwanzo mwanzoni tu. Lakini kadri wanavyoendelea basi wanapofika kidato cha 4 wanasema sisi hatuwezi kuendelea hapa, tutaendelea mahali pengine. Na pengine si kuendelea mahali pengine, basi hawaendelee na seminari moja kwa moja. Ni changamoto. Lakini pia tukizungumzia hawa majirani waliopo, uwepo wa shule hapa haujawafanya watu hapa kuelewa kwamba pengine uwepo wa seminari ni heshima yao. Wanaona mbona ni shule kama shule nyingine tu, mbona zipo. Kama kuna mambo ambayo seminari imefanya kwao, wanaona kwamba ni lazima watufanyie, lakini si kwamba wanaona kwamba hii ni baraka ya pekee. Kwa hiyo tunaonja kitu cha namna hii. Lakini katika mazingira tunayoishi, katika maana ya changamoto nyingine ilikuwa ni miundombinu, hasa maji. Tayari miaka 25 miundombinu imechakaa kutosha, na hapo kidogo tuliweza kupata shida, hasa mwaka jana, shida ya maji. Lakini ni shida ya miundombinu ambayo katika jubilei hii tumekusudia pengine tuweke nguvu huko, tuone kama tunaweza kulitatua tatizo hili, pamoja na kwamba shughuli za kibinadamu pengine zimesababisha pia hata upungufu wa maji. Kwa hiyo tungesema changamoto zipo, lakini zipo zinazotatulika, zinazoweza kupewa majibu kwa haraka, na nyingine zinategemea majibu ya baadaye pole pole.
Maono na matamanio ya miaka 25 ijayo ni makubwa zaidi, kwani tunatamani tuweze kuwa sehemu ya mapinduzi katika elimu, dini na kanisa kwa ujumla. Na haya yanaelezwa na watendaji wa shule ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha.
Kwanza ni kuongeza idadi ya wanafunzi katika maana ya shughuli za kiuchungaji zinapanuka na hivyo hudumu wanahitajika wengi. Kwa hiyo shule inaweza sasa kuchukua hata mikondo miwili kwa uhakika. Yaani mkondo mmoja wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, mkondo mmoja una wanafunzi 35. Sasa kila darasa chukua mikondo miwili. Halafu kidato cha tano ni wanafunzi 25. Sasa ukichukua wanafunzi 25 kidato cha tano, maana tunategemea kidato cha sita pia hivyo hivyo. Kwa hilo ni umoja. Lakini pili ni kuhamasisha wanajimbo katika maana ya kutegemeza seminari. Seminari inategemea ufadhili wa wanajimbo. Hata kama kuna ada inalipwa, lakini ada ile haiwezi kukidhi mahitaji yote. Kwa hiyo ni kuhamasisha waumini waelewe sasa ufadhili wa seminari unaotegemea wao. Na la tatu kwamba seminari iwe na walimu mapadre. Tukipata walimu mapadre katika masomo yote, kupunguza idadi ya walei, hii itasaidia sana kwa malezi. Padre mwenye nia kuwa padre atalelewa na padre, sio namna nyingine. Kwa nadhani haya malengo ni makubwa, malengo haya matatu.
Maono yangu pengine na hamu yangu hapo baadaye, natamani walau seminari kwanza kwa upande wa taaluma, upande wa staff, tukiwa na idadi kubwa ya mapadre ambao wamesomea, wanaweza kufundisha kidato cha kwanza na cha nne hadi cha tano na cha sita, tukawa wengi zaidi kuliko walei, mafanikio katika malezi ya hawa vijana kwa ajili ya kuendea upadre yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa sababu mara kadhaa tunapoandaa walei, tunapoalika au kuajiri walei, basi wanakuja hapa na malengo yao. Pamoja na kusisitiza kwamba tuna lengo la kuandaa vijana wawe mapadre, lakini kuna muda fulani kibinadamu wanaweza kuelekea kwa pengine hata kuwapotosha vijana au wasikazie yale ya msingi ambayo yanapaswa kukaziwa. Na mara kadhaa tumepata upungufu wa walimu. Walimu tuliokuwa nao wanaajiriwa na serikali. Kumbe tungekuwa na mapadre ambao tayari ni walimu, pengine tusingetetereka katika swala la taaluma na malezi kwa ujumla. Lakini pia maono yangu, natamani walau hapo baadaye seminari yetu iwe na idadi kubwa ya wanafunzi, lakini wanafunzi ambao wanafanya vizuri zaidi. Natamani tuwe kati ya seminari ambazo zinafanya vizuri zaidi, si taaluma tu, pia katika maadili na majiundo ya vijana kwa ujumla, kwa sababu tumesema lengo lenyewe ni kuandaa mapadre. Basi mapadre ambao wanapatikana kwa kupitia hapa seminari ya Kilocha, walau wawe mfano kwa kanisa letu la Tanzania.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Leons Bryson Chaula, nasoma katika seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha na ninatokea katika parokia ya Makete. Tunavyosherehekea jubilei ya miaka 25, ningependa miaka ijayo waseminari waweze kuongezeka ili tuweze kupata mapadre wengi. Kwa hiyo ndugu, naomba tuweze kushirikiana, mlete watoto wenu ili tuweze kuongezeka kwa wingi na tuweze kupata mapadre wengi jimbo la Njombe. Asante.
Miaka 25 ya neema, miaka 25 ya kujifunza, kuomba na kushirikiana. Tunawashukuru wote waliotufikisha hapa, maaskofu wetu, mapadri, walimu, wazazi, viongozi na hata wanafunzi wote waliopita. Na ndiyo maana tunasema mwenye nguvu amenitendea makuu.
Na tumia nafasi hii kualika nyote tukiongozwa na kauli mbiu mwenye nguvu amenitendea makuu, kama neno letu la shukurani, tufike wote tushiriki adhimisho la misa takatifu, na kilele cha shughuli hiyo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 2025. Mungu atujalie uzima ili kwa pamoja tujumuike pamoja kumshukuru Mungu kwa kutambua baraka Na neema nyingi alizotujalia katika kipindi hicho cha miaka 25. Karibuni sana.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Mwenye nguvu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Asante Mungu, asante Mungu kwa jubilei hii. Asante, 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 asante Mungu mwenye nguvu. Asante, asante Mungu, asante Mungu kwa jubilei hii. Asante, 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 asante kwa neema hii. Asante. Miaka 25 ni baraka ya Mtakatifu Yosefu Kilocha ni shangwe,